Okay, kwanza mie nibaambie tuiko saa munasabuaka mapema. Hakuna festival yenye shafanyika hapa kwetu ya Kabambi sa vile festival ile Ubembe Swahili Festival yenye nilifanyaka. Ile festival ileta basanii mingi ya Kabambi sana, mnaviwa vile. Afandegeje alikuwa, kulikuwa Nyago, kulikuwa Mr. Gave na vengine vetu va hapa kafanya award ya Kabambi yenye ya kuwaka hapa. Hivi vitu haiko kusema aseme oh, niko naingia mjua vile venye mko na waza, hapana. Niko jua kufanya kwetu nako tukue na buzito tofauti na gisi tuko hivi, gisi tuko tunalala na connection zote mie niko nazo, ma connexion na ba artiste ya Kabambi, ma connexion na ba promoter ya Kabambi, ma connexion na ba manager benye banayua kabisa muziki iko nini.
Mtazamaji, kwa majina naitwa Damas Lusungu aka Mwokozi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Manja TV Online. Leo ni pasha ni kupashe. Tushatembea tukazunguka sana, tumeamua kuja kumtembelea kiongozi ambaye ameenda kugombania sehemu ya uchaguzi Baraka Flava, ni Smalto Mzee Babas. Leo tutaenda kupiga habari na yeye tujue ni kitu gani ambacho anaandaa na vipi maandalizi ya uchaguzi yatapatikana au yataendelea kupitikana. Asante ndugu, karibu.
Asante sana.
Ningeomba kwanza usalimie watu ambao wanaendelea kutufuatilia kwa kipindi hichi.
Ya, napenda salamu zangu zote kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Manja TV. Tuko pamoja sana na big up sana kwa kusapoti media na kazi nzuri mnaifanya.
Asante sana. Nafikiria tumepitia katika baadhi ya peji ambazo page status za Facebook, tumeona baadhi ya maneno na maandalizi ya uchaguzi wa Baraka Flava, na tulienda kupata watu wawili ambao walienda kugombania, ikiwa ni Ali Leje Lakano na akiwepo wewe ambaye Smalto Mzee Babas. Vipi, unaweza ukaambia wasanii wa Baraka ama tarafa la Fizi nzima ni kitu gani ambacho umeenda kuandaa kwa ajili ya uchaguzi huu?
Okay, mimi nadhani ni mambo mengi tunaandaa kwa ajili ya nani ya sanaa yetu ya Baraka na Fizi kwa ujumla. Na mambo ni mengi tushakafanya, mimi nadhani ya mingi. Haiko aseme ni leo ndio tutaianza. Fence vitu yote tushaanza, tunataka kufanya depuis zamani. Mais lakini tuko sasa kwa wakati ya kusema tukamate kitengo ya Baraka Flava, kwa sababu kitengo ya Baraka Flava, Baraka Flava tuseme ndio mzazi wa sanaa ya hapa kwetu Baraka. Sasa na ndio tuko nataka tunaikamata fake huko vitu ya mingi yenye nakosa yenye napaswa kuwa nafanyika autour ya Baraka Flava, y compris ile maaward ya Baraka Flava. Kwanza Baraka Flava inapaswa kuwa nani logo moya hivi yenye inapaswa kuweko na award yake ya kila mwaka, tunakuwa tunafanya manani ma recompense ya artiste chaque année na ile yengine vitu. Donc tuseme kama kuko mavitu ya mingi yenye nafanyikaka hapa, ma événement nafanyika na wasanii wengine wanatoka fasi ingine, mais peut-être kufika wasanii wetu hapa kwanza hawakuwe na poa iko lié na nini. Ya kwanza tunapaswa kuwa nafanya kwanza ni promotion ya maœuvre ya wasanii wetu. Wasanii wetu biko nafanya maœuvre hapa mais hazina haziko donc hazina promotion tuseme. Maœuvre ziko nafanyika kama tuseme zinabakilia mu mamifuko, kama tuseme zinabakilia mu manyumba, haziendi. Tukirudia nyuma kidogo, wakati ya ba Mr. Jibu na ba Johnson, kulikuwaka muziki yetu ya hapa ilikuwaka iko na poa. Mais tujiulize ile poa ilienda wapi? Kuko ma événement zilikuwa nafanyika hapa za artiste. Johnson iko na concert, Mr. Jibu iko na concert yake yake binafsi. Mais après le mamida yote, eske kuko mwingine msanii mwenye mshaka sikia sema alifanya événement yake hapa mubetu hapa hapa Baraka? Huko mtaza, huko nani, huko artiste wa hapa, huko nani na donc vile vyote vinadépendre na nini tunalala. Alors inabidi sasa tulamuke na kuma radio hatusikiaki hata tena muziki yetu ya kuma édition. Hata ukipita maquartier, msanii alitoa muziki haitasikilika, haitaenda fasi. Vile vyote ndio vinatuma muziki yetu inalala. Alors vile vyote tuko.
Ma stratégies zenye tunapaswa fanya, tunapaswa kuwa tunaingisha watu wa media, tunatumika shiko en collaboration ma media za kabambi, ma radio zetu za hapa, una comprendre, ma édition, ba DJ, manini itatusaidia muziki yetu kufanya nini, kukuwa na avance. Donc ni vya mingi tu tunapaswa kuwa tunafanya vya kuendelesha muziki yetu, vile vinatuma muziki yetu inalala.
Okay, asante sana kiongozi Smalto Mzee Babas. Na kuna wale wasanii au watu ambao wanaendelea kuongelea kana kwamba Smalto Mzee Babas hapo nyuma uliwahi kujitolea kwa nguvu na jitihada zako zote kusapoti sanaa ya hapa Baraka, lakini ghafla tu tuliona Smaltos umeshuka. Lakini hapa muda huu kwa sababu ya uchaguzi umekuja kugombania nani kukuwa kiongozi wa Baraka Flava. Wanadai kuwa ni madaraka ndo yanasumbua, na pia ni wewe pia una sapoti kubwa ya kufanya mziki wa hapa Baraka kushuka, na japokuwa ulikuwa unajua njia.
En fait mie siseme aseme mimi naibuka juu ya madaraka, hapana. Na lakini muda inafika wa uchaguzi na mie niko na ile ambition ya kusema mi na postuler. Au fait mi najitafuta mais haiko kusema seme mi nilidélaisser art, siku jiinquiéter tena nayo, hapana. Ukisema vile manake unakosea. Nakumbuka hapa nyuma nyuma hapa juzi juzi hapa yapita hata 3 mois tulikuwa na événement hapa yenye tulifanya hapa ya festival ya nani ya Amani, festival ya Fizi Revolution yenye tulifanya na ndugu Oke Nyalungu, ilikuwa ni événement yenye tulifanya. Pour dire que ma événement za mingi zinakuwa ziko nafanyika zenye nakuwa niko amo, malgré que mi niko munani, niko munani mugiza, mais lakini ni événement yenye na mie niko amo. Donc pour dire que hapa kwetu kwanza tuseme mu ma événement za mingi, sidhani kama kuko ma événement yenye napitikanaka hapa na mie siko concerné mu ile événement. La plupart, tukisema mu 100%, donc tunaweza sema 80% zile zote za ba 20 hizi zote za nani alifanya hapa nani,
Ibra.
kuko yenye Ibra alifanya hapa ya Banyago, vyote mimi nilikuwa niko inclus mwile ma opération, malgré que jina yangu haikuwa pale, mais lakini niko inclus mwile ma opération na ba organisateur principal ya ile ma bo banayua mchango yangu yenye nilikuwa niko nafanya mwile ma.
Na unaweza ukawaambia nini wasanii wa tarafa la Fizi hususan Baraka Flava kuhusiana na bidii yao? Maana kuna baadhi ya maneno ambayo yanaendelea huku nyuma. Nilifata maneno ya msanii rap ambaye anaitwa kwa P Fiziano Original, aliongea kana kwamba Baraka Flava haiwezi ikaendelea hata wamshushe Yesu.
Unajua kitu kimoya, mimi nasema kangu wazi kila siku, mie Smalto haiko mie peke ndo mwenaweza badilisha nani mwenendo ya art ya hapa kwetu Baraka, lakini na mie naweza kuwa na mchango ya kucontribuer sawa juu ya art yetu kuendelea. Kitu yenye mimi naweza sema ni nini? Tuungamane, tushikamane, sawa. Kitu yenye nabadilishaka ni vision, haiko mtu umoja ndio mwenye anapaswa badilisha. Mais kama shie wote tunapendelea vision yenye iko ya kuendelea, na shie wote na tutaona mabadiliko hapa kesho. Mimi nikwambie kuko hata mavitu ya mingi yenye nakwaka iko bâclé, yenye nafungiwa ya basapoti ya nani ya batu yetu benye biko ma diaspora manini benye banakuwaka biko na maenvie ya kusoutenir basanii yetu ya huku, lakini tunakuwaka kushie tunakutanishaka haba alifungia ule huyu alifungia ule, ni vya mingi venye tunajua venye tunakuwa tuko tunajua, una comprendre. Connexion ndio kitu ya kwanza yenye napaswa badilisha hapa kwetu. Muziki ni pesa, una comprendre? Muziki ni pesa, na pesa utaipata il faut kwanza talent yako ya kwanza ionekane kwanza, ikuwe visible, ndio ile promotion ndio inapashwa faire nani talent yako ionekane kama huyu bwana iko na kitu ndani yake. À part pale sasa connexion sasa ndio itakufanya we sasa upate watu wenye watakusupport. Kuko watu wenye biko na mafranga hata hapa kwetu biko na lala, mais hawezi support muziki. Tuache kukua tunadanganyana huku kwetu she Babembe kuanzia Uvira kuanzia wapi na Manyarugusu Haiko aseme hivyo ndio biko na matala za danger kushinda basanii yetu benye biko hapa. Na ile support yenye balipata connection na comprendre. Huku kwetu be banakuwa bana support sana muziki ye kipesa, ile kusema seme ana manage msanii, eh? Ni watu ya Bulaya. Mimi nasema bon, management za mingi ni watu ya Bulaya. Tukianzia Babelami, tukianzia Bagago, tukianzia Bashiliane, banani, Banyago wote, si ndio basanii yetu ya Kibembe ya nguvu zetu tuko nao. Ukiangalia wale wote, eske ushasikia wa huku mwenye anamsupport anafanya nini anafanya? Ile vyote ni vya kudanganyana na kutia mutu munini munini. Hakuna kitu kibaya sasa vile kupoteza muda. Unaona sasa uko unafanya kitu chenye unajua kesho kesho yake hii kitu kinaweza kufikisha fasi, kisha unakifata 5 10 na hakuna hata kitu moja unapata. Hakuna kitu kibaya sasa vile. Mais lakini kama shie peke basanii tunajua nini yenye tuko amo na nini yenye tunatakiwa tufanye juu ya muziki yetu, kesho kesho yake hii muziki yetu itatulipa.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Niko hapa kwa ajili ya Manja TV, pasha ni kupashe. Labda ningependa kuulizia zaidi, ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ama kilikupush mpaka ugombee kuwa kiongozi wa Baraka Flava?
Mie kwanza ebani, mie mimi napendaka art sana. Art mimi naipenda sana. Na ingelikuwa kaseme vote ilikuwaka depuis ile wakati mimi naingia munani mu game, nilikuwa bado ndio ningaliki na radio. Wakati ya vote napitikana ya Renzo na za Chani, nilikuwa bado siyakaza mgame. Na ndio maana unaona masiku yote tulikuwa tuko kuongozi ya Zacha. Na nilikuwa tu mimi nasemaka siku vote itakuwa yeye
Acha niseme ya kana kwamba nitarudilia baadhi ya maneno ambayo uliongea. Hapo nyuma ulisema ya kana kwamba mziki wa Baraka ama tarafa la Fizi unakosa support. Lakini tukikumbuka hapo zamani ulikuwa unajiita Smalto Promoter. Na vipi ukafikia
na niko tu promoter.
kiwango ambacho Okay.
Niko tu promoter. Wacha wika niko promoter.
Okay. Na ulifelia wapi kufikisha mziki wa Baraka ama tarafa la Fizi kufika mbali?
Siafeli, siafeli. Mimi nilifanya yangu, sawa? Nilifanya yangu yenye nilikuwa nayo ya uwezo wangu. Unajua mkono moya haiwezi kutuinua, hapana. Shie bote tunapaswa inuana, huyu anafanya yake ya uwezo wake, anafanya yake ya uwezo wake. Shie bote mpaka na tutafikia sasa.
Okay.
Na comprendre.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, tuko hapa hapa ili mradi tuendelee kupata moja mbili tatu na kiongozi wetu Smalto Mzee Babas wa Babas. Niliangalia maandalizi ya uchaguzi na viongozi wako, kiongozi mkubwa ambao ni wewe makamu, ila mara pup, ni kitu gani kilichokushawishi mpaka umchukue msanii kongwe Willy Nunda kukuwa kiongozi wako makamu katika uongozi wa Baraka Flava?
Kwanza niseme vitu viwili. Ya kwanza, Willy Nunda ni legend mu muziki yetu ya hapa Baraka. Na Willy Nunda iko na experience ya kabambi sana mu muziki yetu ya hapa Baraka. Na cha pili sio tu hiyo, cha pili tunaona kulikuwa kuko mavipengele yenye wanaandika pale ma critères, akasema vice president foki anakuwa artiste. Sasa mimi naangalia, nilikuwa nishakuwa na nani yangu comité yangu nyingine nilikuwa niko nayo, nikaibeba bakanani huko, nilikuwa nishatia pale kwa vice president, wakasema hapana, hapa hapa anakuwa nani artiste. Ndio tukasema Willy Nunda anakuwa pale. Juu Willy Nunda angepaswa tukosa mcomité, tulikuwa na mtia kusuivi. Mais ça va, alisema vile tukaangalia hapana, acha tutie ukongwe juu ya kusaga na yeye iko na experience. Tunaona sasa unataka kitu ifoko na consulter ba yeye. Unaangalia wale watu wenye walikuwa mkile kitu depuis zamani, juu usiende anguka, usiende anguka mbaya. Mweye tu mimi nibambie kitu. Mweye Mungu tu anasaidia shie, tunakamata madaraka ya Baraka Flava, mtaona ma changement za mingi sana. Kwanza misa nilikuwa na organiser ma événement hapa. Ba artiste wote hawezi banani ba maîtriser. Il y a même des fois artiste anakuwa huko kumlango huko kusho na mimi niko msanii. Sasa Ndakuyua hayo. Make vitu mbavyo viko vya madésordre tu, hakuna hata macarte ya artiste, hakuna hata maidentité ya artiste. Oko mutu ni identité, uko nani? Unapaswa kuwa na carte yako yenye nakuidentifie kama uko artiste. Baraka Flava ni nani? Ni association yenye iko na statut. Donc tunapaswa fanya macarte na macarte vinakuwa vinajulikana kwa maservice za leta kama basanii tu ya Baraka banakuwa na macarte yao. Sasa jua nini vile vile tunaangalia à part ça, carte inaweza kutusaidia ima njia zetu tunapitaka hii mabarrière ya basoda banini, unaangalia huku kwa artiste banapaswa kupata na consideration. Hata Uvira unaweza enda kuko événement ya msanii fulani, unaenda unaonyesha carte, batakamata na considération juu ile njo nini identité ya artiste. À part ça, Baraka Flava inapaswa kuwa na nani na award yabo kwanza, à part zingine maaward za fulani nini nini vile. Baraka Flava kwanza inapaswa kuwa na yayo yayo. Award inasaidiaka nini? Inasaidiaka basanii kujituma. Iko sawa vile kwa masomo, mko mnasoma mais mnaiwaka tu proclamation, tunafa proclamation. Donc Baraka Flava inapaswa kuwa minimum au moins chaque décembre inapaswa kuwa na cérémonie yetu ya remise de trophée ya baartiste ya kila kipengele, mwenye alifanya mzuri ana nani. Ile yote maactivité ndio inaendaka inasaidia sana kuinuka na basanii kufanya nini, kujituma, na comprendre. Sasa vile vyote vinalala na plus vile vyote vinalala na muziki nafanya ni muziki nalala. Mafestivals za kabambi hapa hatukwaki tena nazo, mais dans l'entretemps Mungu atasaidia hapa Ubembe Swahili festival itaibuka pour la deuxième édition. Mimi nadhani mlionaka festival. Hakuna festival yenye shaka fanyika hapa ya kushinda Ubembe Swahili Festival. Ukiangalia maquette ya baartiste venye balikuwaka, Nyago alikuwaka, Afande Rwedi alikuwaka, Mr Gavi alikuwaka, basani presque yote yetu ya huku ba Bakabambi balikuwaka. Alors tuko na idea kufanya ile kitu inakuwa ya kabambi. Prochainement tunaleta sasa basanii ba international, utabaona wanakuya na betu wanakuwa, tunapatia betu valeur. Donc il faut tunafanya kitu ya kupatia kwanza basanii yetu valeur, una comprendre? Na politique tunapaswa kuwa tunatumikisha, tunaleta basanii ya nchi. Il faut tunakuwa na bafanyisha ma collaboration na basanii yetu ya hapa juu kubapatia ma visibilité. Vile vitu vinawezekana.
Na msitokuwa mnafiki wa kukumbusha maana kulikuwa na msanii ambaye anaitwa Richard Village ambaye alitoa malalamiko ya kusema ya kana kwamba Smalto Mzee Babas na Ali Leje Lakano kwa kuendesha sanaa ya hapa nyumbani Baraka ama Baraka Flava msitumie siasa. Yaani kumaanisha mnataka mgombee kuwa viongozi wa Baraka Flava kwa kuandaa mazingira, labda kesho mtakuja kuwa wabunge katika siku ambazo zinakuja huko. Sijui ni ukweli gani ambao unajificha ndani ya hicho kitu.
Kwangu
Ndio.
mimi nadhani mnaniona depuis zamani. Eske kuko siku mshakaona aseme mie niko nyuma ya wanasiasa ya manini madésordre? Mie niko tu donc art, niko mpenzi wa art. Besoin yangu ni ile nione changement mu artiste. Artiste anakuwa akitoka yasho muvenyeko nafanya apate ile kidogo yake, ndo souci yangu mie si.